Ni biashara inayofanywa kwa siri, lakini athari zake zimeibua mjadala mkubwa katika baadhi ya maeneo ya mijini na pembezoni. Ulaji wa nyama ya punda unadaiwa kuongezeka huku sababu kuu ikitajwa kuwa gharama ya juu ya nyama nyingine. Hata hivyo, wataalamu wa afya wanaonya kuwa nyama ya punda mara nyingi huchinjwa bila kufuatia taratibu za kiafya, jambo linaloweza kuhatarisha maisha ya walaji. Kwa upande mwingine, wanaharakati wa haki za wanyama wanasema punda ni wanyama wa kazi wanaochangia pakubwa uchumi wa familia nyingi na hapaswi kuchinjwa kiholela. Hata hivyo, baadhi ya wananchi wanasema kuwa kwa upande wao punda ni mnyama kama wale wengine na wala hamna tatizo lolote kumla mnyama huyo, borake hana madhara kwa mwili wa anayeila nyama hiyo.
Kwa majina ni Wisdom. Like kukula punda kwa mtu anakula na imuharibikii si mbaya kwake. So long as unaweza kula chochote na haikuharibikii, iko poa, we kula. Mi sioni ubaya mtu akikula punda. Kama Wachina wanaweza kula mchana, kama mchina anaweza kula nyoka na haimuharibikii, na wewe saizi ukiweza kula nyoka ama chura, unaweza lala ICU. Umeona? Chochote unaweza kula na ikuharibikii, kula.
Mimi naitwa Jonte, lakini naona ulaji wa punda iko sawa kwa sababu ni nyama tu kama ile ingine. Nyama ni nyama, lakini kama unaona punda ni mnyama tu kama ule mwingine. Lakini punda, watu wanasema punda wabeba mizigo, lakini unaona punda ni mnyama tu kama ule mwingine. Ng'ombe analima kwa shamba, lakini anakuliwa. Lakini hiyo punda anabeba mizigo, lakini anakuliwa pia. Lazima tukule hata punda.
Baadhi ya wengine wana maoni tofauti kuhusu swala nzima, ambapo wanasema punda hastahili kuliwa kwani ni kinyume na sheria.
Mimi kama mwananchi, hiyo ni kitu ambayo serikali inaweza kuingilia na ipige marufuku, kwa sababu punda si mnyama ambaye ni wa kukula. Kuna wanyama kama ng'ombe. Ng'ombe yako na nyama tamu sana.
Kulingana na mimi ulaji wa punda hiyo ifai juu hiyo ni mnyama simuliwa. Wacha wakule zenye zinaitikishwa, hata kwa Biblia punda istahili kukuliwa.
Serikali sasa inasema inachukua hatua kudhibiti biashara haramu ya nyama na kuwataka wananchi kutoa taarifa kwa mamlaka husika.
Huku visa vya ongezeko la ulaji wa nyama vikizidi kuongezeka katika maeneo mbalimbali ya nchi kila kukicha, swala nzima sasa limebakia kwa serikali na bodi ya Kenya ya nyama kuhakikisha wanafanya kila wawezavyo ili kutatua swala hilo, kwani kwa upande wao wananchi wana maoni tatanishi kuhusu swala nzima. Nikiripotia runinga ya TAS nikiwa Witeithie, kaunti ya Kiambu, langu jina ni Prince Mutuma Kailikia.